In heaven,
Kule mbinguni
there will be a massive celebration of Jesus.
kutakuwa na sherehe kubwa kabisa ya Yesu
Triumphant entry.
kuingia kwa ushindi,
And they will be carrying palm leaves.
na watakuwa wakibeba miti ya mitende, matawi ya mitende,
Palm leaves. And celebrating the Messiah.
kusherehekea Mesia,
The triumphant entry.
kuingia kwa ushindi.
Your salvation, it is too important for the kingdom of God.
Wokovu wako ni wa muhimu sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Don't play with it.
Usicheze nao, usicheze na wokovu wako.
Don't play with your salvation. No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Your salvation is not a group event,
Wokovu wako sio tukio la kijumla la kikundi,
a group action, kikundi group.
sio kitendo cha kikundi.
No, no, no.
Hapana, hapana,
It is personal.
ni ya kibinafsi.
And Jesus is waiting.
Na Yesu anangojea, mbingu inangojea.
Heaven is waiting. It is too important.
Ni muhimu zaidi.
The kingdom of God is coming.
Ufalme wa Mungu unakuja, na anasema
And he says, there will be no more tears,
hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na huzuni tena, hakutakuwa na uwete tena, hakutakuwa na saratani, hakuna saratani, hakuna.
no more sorrows, no more cripples, no more cancer, no cancer, no more, no more. On May 10th
Mei tarehe 10
this year,
mwaka huu,
just a few days ago,
siku chache tu zilizopita, mwaka wa 2019,
2019, in the visitation of night,
katika mtembeleo wa usiku,
it takes me very close to the city of New Jerusalem.
ananipeleka karibu sana na mji wa Yerusalemu mpya,
Very close. And you could see the light.
karibu sana, na ningeweza kuona mwangaza.
It's like you are driving in your countries
Ni kana kwamba uendesha gari katika nchi zenu wakati wa usiku,
in the night, and then you are approaching a mega city, mega, mega.
alafu unaelekea umekaribia mji mkuu, mji mkubwa kabisa,
And the city is lit up in front of you, lit up.
na ule mji umewashwa mataa mbele zako.
So that is the way it was.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa.
And he that was speaking with me here,
Na yeye alikuwa akizungumza nami hapa,
he made me understand
akanisababisha kuelewa
that this city
kwamba mji huu
will come down from heaven.
utashuka chini kutoka mbinguni.
And then in a moment,
Alafu kwa kitambo kidogo, katika wakati huo
in that moment, the Lord makes me look up.
Bwana anasababisha niangalie juu,
That means I have come back.
kumaanisha kwamba nimerudi.
And when I look up,
Na ninapotazama juu,
then there were some clouds.
basi kulikuwa na mawingu fulani,
But the city of New Jerusalem
lakini mji wa Yerusalemu mpya ulikuwa ukija.
was coming. And if you see the way that city lit up its glory around the clouds up here.
Na ukitazama jinsi mji huo ulipowasha utukufu wake juu katika mawingu hapa, ilikuwa ya ajabu.
Lit up. It was awesome. I don't know what word to describe.
Sijui ni neno lipi la kuelezea.
But it was glorious, glowing inside there. And so you could see the drawings of the cloud, and they lit up, the glory piercing through. The city glowing from there. It was powerful. It was mighty to see the glowing of the glory. It's rich. It's very powerful. I saw it.
Ilikuwa ya nguvu kuona iking'aa, ilikuwa ya nguvu sana, nikaiona.
And the reason he shows me
Na sababu ambayo ananionyesha
is that I may come to you and tell you about it.
kwamba nije na niwaambie kuihusu.
What is the Lord saying to the church in this conversation?
Bwana anasema nini kwa kanisa katika mazungumzo haya?
Before I give the message
Kabla nipeane ujumbe
and the gravity it beholds,
na uzito unaobeba,
I want first to describe that place the church was going to.
nataka kwanza nielezee mahali pale ambapo kanisa lilikuwa linaenda, kwamba hatimaye
That eventually, when now I will start talking about the requirements for entry,
wakati hatimaye nitaanza kuzungumza kuhusu yanayohitajika kwa ajili ya kuingia, basi utaelewa
then you will understand why you need to quickly hold,
kwa nini unahitaji kwa haraka kushika, ukashike, ukashike na ukafikie, ili kwamba upate kuingia.
grab, behold, and achieve that you may enter. Hallelujah.
Haleluya!
Heaven,
Mbinguni,
the dwelling place of Jehovah.
katika makaaji ya Yehova,
They were going to meet God
walikuwa wakienda kukutana na Mungu uso kwa uso.
face to face. I just want to bring this to you before I deliver the message,
Nataka kuleta hii kwenu kabla nilete ujumbe,
that you may understand
ili mpate kuelewa
that you must
kwamba
enter.
lazima uingie.
Number two,
Jambo la pili, mbinguni, mahali ambapo walikuwa wakienda
heaven, where they were going, is where God's family lives.
ni mahali ambapo jamii ya Mungu inaishi,
The family of God.
familia ya Mungu.
And so if you are a member of the family of God,
Na hivyo basi, ikiwa wewe ni mshirika wa familia ya Mungu,
then you will understand the instruction I will give today here.
basi utaelewa maagizo nitakayopeana leo hii hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
And he says, sometimes the Bible calls heaven the mountain of God.
Na anasema wakati mwingine Biblia inaita mbinguni mlima wa Bwana.
They were going to the mountain of Jehovah.
Walikuwa wakienda katika mlima wa Yehova.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you still want to go to heaven?
Je, bado mnataka kwenda mbinguni?
Okay, let's move on.
Hebu basi tuendelee.
Heaven, where they were entering,
Mbinguni, mahali ambapo walikuwa wakiingia,
is also called the city of God. The city, the glorious city I saw.
pia inaitwa mji wa utukufu wa Mungu.
In the book of Revelation 21, it describes the entire city of New Jerusalem.
Katika kitabu cha Ufunuo 21 inaelezea kuhusiana na mji wote Yerusalemu mpya.
Heaven, where the church is supposed to be going, where the people I saw enter were going,
Mbinguni, mahali ambapo kanisa linapaswa kwenda, mahali ambapo wale watu niliowaona walikuwa wakienda,
is the most exalted kingdom ever, ever. There is no other.
ndio ufalme ambao umekwezwa zaidi zaidi, hakuna mwingine.
Heaven, where they were going, is the holiest place ever, anywhere, ever.
Mbinguni, mahali ambapo walikuwa wakienda ni mahali ambapo ni patakatifu zaidi ambapo pamewahi kuwepo popote pale.
Heaven, where they were going,
Mbinguni, mahali ambapo walikuwa wakienda
is the most glorious place anywhere, ever.
ni mahali pa utukufu zaidi kuliko popote pale pamewahi kuwepo,
The most perfect place ever, anywhere.
mahali ambapo ni pakamilifu zaidi kuliko popote ambapo pamewahi kuwepo ama patakuwepo.
In other words, where they were going,
Kwa maneno mengine, mahali ambapo walikuwa wakienda
there is no disease,
hakuna magonjwa,
there is no pain, there is no sorrow, there is no crippledness,
hakuna uchungu, hakuna huzuni, hakuna uwete,
there is no sin, there is no death,
hakuna dhambi, hakuna kifo.
there is joy eternal.
Kuna furaha ya milele.
How many don't want to go?
Ni wangapi ambao hawataki kwenda?
Everybody wants to go there.
Kila mtu anataka kwenda huko
Oh yes. Heaven is where Christ Jesus is.
mbinguni. Ni mahali ambapo Kristo Yesu yupo.
Do you remember the triumphant entry?
Je, unakumbuka kule kuingia kwa ushindi?
In the book of John 19 and the rest, you can read later. But Jesus was approaching the city of Jerusalem.
Katika kitabu ya Yohana 13:19 unaweza kuisoma baadaye. Yesu alikuwa anauelekea mji wa Yerusalemu.
Do you remember that?
Je, unakumbuka hiyo?
When the Messiah was approaching Jerusalem,
Wakati ambapo Mesia alikuwa akielekea Yerusalemu,
they call it the triumphant entry, triumphal entry.
wanaita kuingia kwa ushindi,
And he took a colt, a young donkey, a colt.
na akachukua mwanapunda,
And then,
na kisha
as he came
alipokuja
approaching Jerusalem, no, somebody listen to me.
akiendea Yerusalemu, mtu nisikize,
I am talking about triumphant entry, victorious entry, triumphant.
ninazungumzia kuhusu kuingia kwa ushindi.
Listen to this now.
Sikiza hii sasa.
Supposed to be joy.
Inapaswa kuwa furaha,
Supposed to be jubilation,
inapaswa kuwa kusherehekea,
felicitation, celebration.
kusherehekea furaha.
And he said,
Na anasema
when he was entering Jerusalem,
alipokuwa akiingia Yerusalemu,
when he reached the place where the road comes and goes down, goes left, goes down,
alipofikia mahali ambapo barabara inageuka na kwenda chini namna hii,
like this, when he looked at the city, and he saw the city, and he wept over it.
alipoutazama ule mji na akauona mji na akaulilia huo mji,
He wept.
akalia.
Supposed to be celebration,
Inapaswa kuwa sherehe,
but now he wept over the city.
lakini sasa akaulilia mji,
He said, oh, the triumphant entry has failed.
akasema, oh, kule kuingia kwa ushindi kumeshindwa.
They have failed to recognize
Wamekosa kutambua
the city of God has failed to recognize her God coming to her.
mji wa Mungu, umeshindwa kutambua Mungu wake akiujia Yerusalemu.
Jerusalem, Shalom, Shalom, the city of peace, has failed to recognize the Prince of Peace.
Shalom, shalom, mji wa amani. Umeshindwa kutambua mfalme wa amani.
So he wept over it.
Kwa hivyo akaulilia.
But heaven,
Lakini mbingu,
when we go to heaven, when you go to heaven,
tutakapoenda mbinguni, utakapoenda mbinguni, kule mbinguni
in heaven, there will be a massive celebration of Jesus.
kutakuwa na sherehe kubwa kabisa ya Yesu
Triumphant entry.
kuingia kwa ushindi,
And they will be carrying palm leaves.
na watakuwa wakibeba miti ya mitende, matawi ya mitende,
Palm leaves. And celebrating the Messiah.
kusherehekea Mesia,
The triumphant entry
kuingia kwa ushindi mbinguni.
in heaven. That is Revelation chapter 7, verse 15 to 17.
Hiyo ni Ufunuo 7 mstari wa 15 hadi 17.
Multitudes, he says.
Umati wa watu wanasema,
All types of peoples, all types of nations.
watu wa aina yote, mataifa yote, na anasema wote katika umati mkubwa ambayo haiwezi kuhesabika, watakuwa wamebeba miti ya mitende
And he says all of them in multitudes, uncountable, will be holding palm leaves, and they will celebrate the Messiah.
na watamsherehekea Mesia.
What failed in Jerusalem?
Kile ambacho kilishindwa kufanyika Yerusalemu, mbinguni.
Heaven. Are you still going?
Je, bado mnaenda?
The other side is hell.
Ule upande mwingine ni jehanamu,
Down and under.
kule chini na chini zaidi.
But here it is where Jesus will be revealed to the maximum.
Lakini hapa ni mahali ambapo Yesu atafunuliwa kwa kiwango cha juu zaidi.
Jesus, the Father.
Yesu Baba mbinguni
Heaven is where the throne of God is.
ni mahali ambapo enzi ya Mungu iko,
And Jesus is the royal prince.
na Yesu ndiye ambaye ni kuhani mkuu.
Heaven is where there is maximum peace.
Mbinguni ni mahali ambapo kuna ile amani ya kiwango cha juu zaidi.
Like I said,
Kama nilivyosema,
no more disease, no more pain, no more suffering, no more sin, no more death.
hakuna magonjwa tena, hakuna uchungu tena, hakuna kuteseka tena, hakuna dhambi tena, hakuna kifo tena.
There will be joy eternal.
Kutakuwa na furaha ya milele.
Heaven is the home of angels.
Mbinguni ni nyumbani mwa malaika.
There you see God face to face.
Pale unamwona Mungu uso kwa uso.
It is the only kingdom that lasts forever and ever.
Ndio ufalme tu wa pekee ambao unadumu milele na milele.
So it will be the most secure place ever.
Kwa hivyo itakuwa mahali ambapo pana usalama zaidi ambapo pamewahi kuwepo ama pata kuwepo.
And on and on, there's so much.
Na zaidi na zaidi, kuna mengi.
It is where the tree of life is.
Ni mahali ambapo mti wa uzima uko,
The fountain of living waters are.
chemichemi ya maji yaliyo hai iko.
It's important to understand
Lakini ni muhimu kuelewa
that there is no comparison.
kwamba hakuna cha kulinganisha.
When I give this instruction today,
Nitakapopeana maagizo haya leo hii,
then you know you have to hold it.
basi unajua kwamba lazima uishike,
Because there is no comparison. There is no other place.
kwa sababu hakuna kulinganisha, hakuna mahali kwingine popote pale.
And he says heaven is where the Ark of the Covenant is.
Na anasema mbinguni ndiko mahali ambapo sanduku la agano lipo,
His Majesty is.
ukuu wake uko,
The most powerful kingdom.
ufalme wa nguvu zaidi,
The kingdom of God is coming.
ufalme wa Mungu unakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
And that's why he has lowered.
Na hiyo ndio sababu ameshusha, kwa sababu huo ufalme
Because that kingdom has its citizens,
uko na raia wake,
has its subjects
iko na wenyeji wake
that we need to set apart
ambao tunahitaji kuwatenga
from what is about to happen here.
kuhusiana na kile ambacho karibu kinatendeka hapa,
The purge, the destruction of the kingdoms of the world,
ile vita, uharibifu wa falme za ulimwengu
and establishing of the kingdom of heaven,
na kuimarisha kwa ufalme wa mbinguni,
where if he
mahali ambapo
comes and says
ikiwa atakuja na kusema
that abortion is sin,
kwamba kuavya mimba ni dhambi, itakuwa ni dhambi.
it will be sin. Absolutely. If he says homosexuality is sin,
Ikiwa atasema ushoga ni dhambi, basi itakuwa ni dhambi.
then it will be sin. If he says lying is sin, then it will be sin.
Ikiwa atasema uongo ni dhambi, basi itakuwa ni dhambi.
Oh yes.
Oh, ndio
I said that the kingdom of heaven, where the church is going to,
nilisema kwamba ufalme wa mbinguni, mahali ambapo kanisa linaenda,
is the only known everlasting kingdom, the only one.
ndio ufalme tu ambao unajulikana wa milele, uliojulikana tu,
It is not a joke.
sio mzaha.
We have to prepare for the coming kingdom.
Inabidi tujiandae kwa ajili ya ufalme unaokuja.
The kingdom of God is coming.
Ufalme wa Mungu unakuja, na anasema
And he says, there will be no more tears,
hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na huzuni tena, hakutakuwa na wete tena, hakutakuwa na saratani, hakuna saratani, hakuna, hakuna, imetosha.
no more sorrows, no more cripples, no more cancer, no cancer, no more, no more. It's enough. And then he says, in that kingdom, God himself will comfort them.
Na alafu anasema katika ufalme huo Mungu mwenyewe atawafariji,
Not because somebody has hurt them in heaven,
si kwa sababu mtu ameumiza kule mbinguni,
but to comfort them for what they have been through.
lakini kwa fariji kwa kile ambacho wamepitia.
The events of the rapture of the church,
Matukio ya unyakuzi wa kanisa,
the events of the coming of the Messiah
matukio ya kukuja kwa Mesia
are too critical for heaven.
ni nyeti zaidi kwa ajili ya mbinguni.
Your salvation, it is too important for the kingdom of God.
Wokovu wako ni wa muhimu sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Don't play with it.
Usicheze nao, usicheze na wokovu wako.
Don't play with your salvation. No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Your salvation is not a group effect,
Wokovu wako sio tukio la kijumla la kikundi,
a group action, kikundi group.
sio kitendo cha kikundi.
No, no, no.
Hapana, hapana,
It is personal.
ni ya kibinafsi.
And Jesus is waiting.
Na Yesu anangojea, mbingu inangojea.
Heaven is waiting. It is too important that you may all enter the kingdom of glory.
Ni muhimu Zaidi kwamba nyote muingie ufalme wa utukufu, kwamba hakuna miongoni mwenu
That none of you may enter the opposite of what I gave you here.
aingie kinyume ya kile ambacho nimewapatia hapa.
I described to you just a little bit of what heaven looks like.
Niliwaelezea tu kidogo ya jinsi ambavyo mbinguni inavyofanana.
The fountain of life, the tree of life, the streets of gold,
Chemchemi ya mti wa uzima, njia za dhahabu,
the mansions,
majumba ya kasri,
the kingdom of peace,
ile ufalme wa amani,
worship and celebrating triumphant entry with palm leaves,
ibada na kusherekea kuingia kwa ushindi na miti ya mitende,
the most secure government. Hallelujah.
serikali ambayo ina usalama zaidi, anasema
He says, and the government will be upon his shoulders,
nayo serikali itakuwa mabegani mwake,
the lion of the tribe.
simba wa kabila.
And so, even the citizens of that kingdom,
Na hivyo basi hata raia wa huo ufalme
you are given a life insurance
unapewa ile bima ya maisha inayosema
that says, this certificate guarantees you everlasting life.
hiki cheti inakuhidhimisha uzima wa milele,
Life insurance.
ile bima ya maisha.
But there is another kingdom
Lakini kuna ufalme mwingine
for those who will not enter here.
kwa wale ambao wataingia hapa,
And what you hear there is unbelievable.
na kile ambacho unasikia huko si ni cha kushangaza.
You hear, ah, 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 ameniumiza, ah, and another one, ah, ah, this side.
Unasikia vilio upande huu mwingine.
Does that sound like what you want to live through?
Je, hiyo inasikika kama kile ambacho unataka kuishi kwacho?
The kingdom of heaven
Kwamba ufalme wa mbinguni
is a glorious kingdom, the kingdom of security and peace.
ni ufalme wa utukufu, ni ufalme ulio na ulinzi na amani.
If you go to hell,
Ikiwa utaenda jehanamu,
there is a lot of terrorism there.
kuna ugaidi mwingi mle ndani,
There are terrorists there.
kuna magaidi pale
And they are terrorizing people there.
na wanawatishia watu huko.
But when you enter the kingdom of God,
Lakini unapoingia ufalme wa Mungu,
it is the most secure kingdom ever, everywhere, forever.
ndio ufalme ulio na ulinzi na usalama kote, ambao umewahi kuwepo milele.
No more crying.
Hakuna kulia tena,
No more yelling.
hakuna kulia tena, hakuna kuomboleza tena, hakuna kulia tena, hakuna dhambi tena, hakuna kifo tena, ni uzima tu na furaha milele,
No more mourning. No more weeping. No more sin. No more death. Only life and joy eternal. And every day is a celebration.
na kila siku ni kusherehekea.
If you want to receive the Lord very, very high,
Ikiwa unataka kupokea Bwana, inua mikono yako juu juu zaidi.
say, Mighty Jesus,
Sema, Yesu mkuu,
I repent
ninatubu
and turn away
na kugeuka
from sin.
kutoka kwa dhambi.
Precious Jesus,
Yesu wa thamani,
I receive you
ninakupokea
today
leo
in my heart,
moyoni mwangu
moyoni mwangu, as my Lord
kama Bwana wangu
and my Savior.
na Mwokozi wangu.
Please, Jesus,
Tafadhali Yesu,
forgive my sin
nisamehe dhambi zangu
and establish holiness
na uimarishe utakatifu
in my life.
maishani mwangu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
I am born again. Everybody lift up your hands and clap to Jesus.
Nimeokoka. Punga mkono wa mikono yako juu na mpigie Yesu